Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, usiku wa vita kazini kuna kazi, mapambano ambayo yalifanyika pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Tukamshuhudia Selemani Kidunda ametoka sare kwenye pambano hilo la kimataifa dhidi ya yule bondia Asemahle Wellem, bondia kutoka Afrika ya Kusini, kwenye mikito ya raundi 12 ya kuwania ubingwa wa WBF, ambapo Asemahle Wellem alikuwa anatetea taji lake, wakati huo Selemani Kidunda alikuwa analisaka taji hilo kwa udi na ubani. Tukawa tumeshuhudia pambano zuri kutoka kwao, lakini lile pambano lilikamilika kuto kupata mbabe, na mwisho wa siku Asemahle Wellem amebaki na mkanda wake. Sasa pambano lilikuwaje na mambo yalikuwaje ulingoni? Nataka nikusimulie kidogo kile ambacho kilionekana kwenye pambano hili. Yes, kama kawaida tuweza kushuhudia mkanda wa WBF World Boxing Foundation, Asemahle Wellem akabaki na mkanda wake. Raundi ya kwanza of course tuweza kushuhudia ilikuwa ni raundi ya mabondia wote kuangaliana uwezo na madhaifu ya kila mmoja. Hapa kila mmoja alikuwa anaangalia mwenzie mapigo yake na namna ambavyo anapiga, kwa hiyo ilikuwa kama wanawindana huku wakibadilishana ngumi za kudokoana tu hapa na pale, kupimana utimamu na utamu zaidi kwenye mchezo husika. Tukawa tumeshuhudia raundi ya pili ikiwaza Selemani Kidunda aliweza kuingia kwenye raundi hii akiwa na utulivu, huku akipiga zile jab zake kama kawaida, lakini pia akawa anazitupia na counter punch nyingi tu. Asemahle Wellem pia hakuwa mnyonge, akawa anarusha pia makonde, lakini Kidunda alikuwa timamu zaidi kuliko Asemahle Wellem kwenye hii raundi ya pili. Lakini tukawa tumeshuhudia ukomavu na utulivu mkubwa kutoka kwa Asemahle Wellem. Hatimaye raundi ya pili inakamilika, tukaingia kwenye raundi ya tatu. Kwenye raundi ya tatu Kidunda aliingia na kasi kubwa, of course ilikuwa anashambulia sana, na tukawa tumeshuhudia sekunde chache tu ndani ya raundi ya tatu Asemahle Wellem anakwenda chini. Na hii nikwambie tu, Asemahle Wellem ameenda chini kwa mara ya kwanza tangu aanze kucheza ngumi za kulipwa, lakini alitumia uzoefu wake akarudisha nguvu na akarejea mchezoni. Tukawa tumeshuhudia raundi ikienda anakwepa ngumi kwa uzuri kutoka kwa Selemani Kidunda, ambaye yeye nadhani kwenye mentality yake alikuwa anataka amalize lile pambano Selemani Kidunda mapema tu, lakini tukawa tumeshuhudia burudani ya aina yake. Asemahle Wellem alikuwa mtulivu kwenye kukwepa, huku akijaribu pia kumtupia tupia makonde kadhaa Kidunda, na mwisho wa siku ile raundi inakamilika, Kidunda anatoka kwenye ile raundi akiwa amevimba juu ya jicho. Yes, burudani ilikuwa kali kweli kweli. Tukaingia kwenye raundi ya nne. Of course, Asemahle Wellem aliamua kuchunguza zaidi jicho la kulia la Selemani Kidunda, manake alikuwa analishambulia kweli kweli, na lile jicho kwa sababu tayari ishaonekana lina shida, Selemani Kidunda akawa kama haoni vizuri, yeye ndio akawa anajaribu kutumia hiyo nafasi ili aweze na yeye kuweza kumaliza ule mchezo. Lakini licha ya jicho kumsumbua hakuweza kumzuia Selemani Kidunda, akawa anaendelea kurusha ngumi, anaona. Of course ukiangalia pambano ile raundi haikuwa raundi rafiki sana kwa Selemani Kidunda, na mwisho wa siku tukawa tumeshuhudia raundi ikituonesha kitu tofauti kidogo. Kasi ya Selemani Kidunda ikawa imepungua, lakini mchezo ukawa umebalance, kila mmoja anamsoma mwenzie ili aweze kumuingia kwa uzuri. Mwisho wa siku raundi inakamilika na hatimaye tunaingia kwenye raundi ya tano. Raundi ya tano, kwenye raundi hii ya tano of course tukawa tumeona namna ambavyo wanaoneshana mbinu hasa hasa kwenye mwili. Pale tukawa tumemshuhudia Asemahle Wellem anarusha ngumi, lakini pia Selemani Kidunda naye anarusha ngumi. Mara chache sana zilikuwa zikitumika combination. Hapa ilikuwa piga ni kupige. Mwisho wa siku raundi inakamilika, tunaingia kwenye raundi ya sita. Pale sasa mchezo ulizidi kushika kasi, huku Asemahle Wellem akiendelea kutumia zaidi mbinu yake ya jabu ambayo ni ya mkono wa kushoto, lakini pia uhodari wa Selemani Kidunda ukawa umemwezesha kumudu ngumi za kijana, lakini pia akawa anatumia gadi zake na mambo yakaenda vizuri. Raundi ikakamilika, tukaingia raundi ya saba. Sasa kwenye raundi ya saba hapa Selemani Kidunda hii raundi bwana aliichukua akifanikiwa kurusha ngumi nyingi sana ambazo zilimfikia vilivyo kijana Wellem. Kwa mara nyingine tena anaenda chini Asemahle Wellem, lakini akaonekana kama aliteleza tu. Raundi inakamilika, Kidunda akiwa wa moto zaidi. Yes, tukaingia raundi ya nane. Raundi ya nane tukawa tumeshuhudia wote wakirudi kwa kasi, na Asemahle Wellem alirusha jabu na kutembea, huku Kidunda pia akirusha ngumi na kutembea kama kawaida. Lakini ile raundi ilikuwa ya kupooza sana kwa sababu kasi za kila mmoja ilikuwa imepungua. Na hapa tukawa tumeshuhudia sasa kila mmoja akitumia utulivu Na kuanza kusomana tena kama raundi ya kwanza, lakini ilikuwa raundi ya 8. Mwisho wa siku inakamilika, tunaingia kwenye raundi ya 9 ambapo Asemahle Wellem aliamua kurudi kwa kasi kwenye raundi hii ya 9. Akarusha ngumi mfululizo kujaribu kumchanganya Selemani Kidunda, lakini Selemani Kidunda alikuwa makini sana kumsoma na akawa ametulia. Pengine ilikuwa ni raundi ambayo Selemani Kidunda alikuwa nyuma sana, kwa sababu Asemahle Wellem ndio alionekana kama kuitawala sana ile raundi ya 9. Lakini mwisho wa siku Selemani Kidunda anaendelea kuonesha ukomavu wake na utulivu, anafanikiwa kuingia kwenye raundi ya 10. Sasa kwenye raundi hii ya 10 mambo yalianza kuwa ya moto zaidi. Asemahle Wellem aliendeleza alipoishia akiwa na utashi mkubwa wa kukwepa, lakini pia akimrushia makonde kadhaa Selemani Kidunda ambayo alifanikiwa kumfika. Ni raundi ambayo jabu nyingi sana zilimfikia Selemani Kidunda. Ni utimamu tu na uvumilivu wake ndio aliweza kumsaidia kutoka salama kwenye raundi hii ya 10. Mwisho wa siku Selemani Kidunda anaingia kwenye raundi ya 11. Yes, kwenye raundi ya 11 Selemani Kidunda alijaribu kujibu mapigo kwenye raundi ya 11. Akamfanya Asemahle Wellem kujihami kwa kuanza kukumbatia kumbatia sana. Yes, lakini zilikuwepo nyakati ambazo Selemani Kidunda pia alikuwa akikumbatia. Maanake hapa sasa kila mmoja alikuwa kama anaonyesha dalili ya kuchoka hivi na kutaka kupata nafasi ya kuweza kupumzika. Of course ilikuwa shughuli kubwa kweli kweli. Na kwenye raundi hii sasa ya 11 hatukuamini kama inaweza kafika raundi ya 12. Kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa sababu kila mmoja alionekana amechoka. Kwa hiyo atakayemwahi mwenzie katika namna yoyote ile, game is over. Lakini mwisho wa siku wote wakawa wamemaliza ile raundi, tukaingia raundi ya mwisho, raundi ya 12. Sasa kwenye raundi ya 12 umakini ulizidi zaidi kwa mabondia wote wawili. Of course kila bondia akiamini kwamba atashinda kwa sababu kwenye raundi zote hizo kila mmoja alikuwa na score kwa aina yake. Na hapa sasa kila mmoja akawa anaonyesha namna ambavyo analinda alama zake, japo tukawa tunaona mara kadhaa Kidunda akionekana kama kufikiwa na ngumi kutoka kwa Asemahle Wellem mpaka akadondoshwa mara moja. Na ukiangalia raundi ya mwisho haikuwa raundi ya ufundi mwingi, ila kila bondia alionekana kujilinda muda wote. Mara chache Kidunda alionekana kuwa off guard. Yes. Na matokeo yanakamilika kwenye raundi ya 12. Majaji wanakuja kutangaza matokeo, ambapo jaji wa kwanza alitoa pointi 114 kwa 114, jaji namba 2 alitoa pointi 116 kwa 111 na jaji namba 3 alitoa pointi 113 kwa 113. Kwa hiyo kwa matokeo hayo mchezo unamalizika kwa sare, na tukashuhudia mabondia wote wawili wakisifiana kwa uwezo ambao wameweza kuonyeshana, na akawa ametoa ahadi ya kwamba wote wawili wako tayari kurudiana. Kwa hiyo mchezo ndivyo ambavyo ulikuwa. Nimekusogezea hapo ili uweze kufahamu kwamba raundi zote nini kilitokea katika ulingo. Yes, uchambuzi wangu mimi ndio huo kupitia pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Pambano ambalo kila mmoja alikuwa analisubiri kwa hamu kushuhudia Selemani Kidunda akilipa kisasi kwa Asemahle Wellem, lakini baadhi ya watu pia wakasema huenda Selemani Kidunda atapoteza kwa sababu Wellem ni bondia mzuri. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa game ambavyo umeweza kuishuhudia? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.